Haya, Muluya original kabisa, Mr. JKWAT mwenyewe amesimama mbele yenu kutoka pale Nambale. Watu wa Nambale nawasalamia, watu wa Busia nawasalamia. Sasa mnaponitazama hapo katika runinga, mnaona niko na furaha, na furaha yangu ni kwamba Waluya wameanza kushika mita, Waluya wameanza kushika network. Vile Natembeya alituambia Waluya wameshika network. Sasa ninapokaa hapo hivi naanza kuona, nikipiga darubini naona sasa Waluya wameshika network, na ile network nimeona watu wameshika ni wale viongozi ambayo wameanza kuona kwamba kuna kiongozi, kuna simba ambaye inanguruma saa hapa Western, inaitwa Bwana Natembeya, George Natembeya mwenyewe, ambaye amesema anapeleka Waluya Kanani, ambaye anazungumza lugha ambaye Waluya sisi tunataka kusikia, message ambaye ile Waluya wanataka kusikia. Sasa nimekuja mwenyewe kukuja kushukuru wale viongozi ambao mnanitazama hapa hivi. Saa hii mnaona mtu ambaye ni kiongozi mwenyewe akijitokeza, maneno yake akiyatoa, watu wanaanza kuyafata. Sasa huyu Natembeya, ile message ambayo ile lugha anazungumza, ukiangalia wale walio wako Nairobi pale Jeevanjee, ambaye tunapiganga siasa ambayo ile ndinatoanga marais wa Kenya hii, inatoa mabunge wa Kenya hii, inatoa hata wa MCA pale Jeevanjee Nairobi pale ndio tunapiganga siasa kabisa. Unaona ile siasa inapigwa pale, yule ni Muluya wa Vihiga, ni Maragoli, lakini amesema Natembeya hasungumuzi lugha ya Wabukusu, ati yeye ni Mbukusu. Kama tumekuwa na kingpin ya Wabukusu anaongeanga hiyo. Natembeya hasungumuzi lugha ya Maragoli, kama tumekuwa na kingpin ya Maragoli kutoka pale Vihiga, Natembeya hasungumuzi hiyo lugha hiyo. Natembeya anazungumza lugha ya Waluya. Yule Muluya ambaye ako Busia kama mimi, yule Muluya ambaye ako na Mbale pale chini pale, ukiingia pale mpaka uingie mpaka huko Buyofu, wale majirani wa Bungoma hao. Hiyo ndio lugha Natembeya anazungumza. Muluya ambaye ako pale Maragoli, Natembeya anazungumza lugha yake. Muluya ambaye ako pale Kakamega, Natembeya anazungumza hiyo lugha. Na Muluya ambaye yuko hapa Trans Nzoia, Natembeya anazungumza hiyo lugha. Na lugha ile anasema ni kwamba sisi Waluya tujiulize, tukae chini, tuweke discussion katika hii serikali ambayo inatakani iundwe, ambayo itajali maslahi yetu, lazima tuiangalie. Tukiangalia katika maparastatal, hakuna Mluya ako kwa parastatal ya serikali. Hakuna Mluya yeyote. Ukienda kwa idara ya polisi, Waluya ni wachache. Ukienda jeshi, Waluya ni wachache. Ukienda katika serikali hii, katika mgao hii wanagawa hii, Waluya ni wachache. Na sisi udadisi inasemekana ati Wakikuyu ndio wanashinda ati population ya watu. Hiyo ni uongo. Waluya sisi tukikaa chini tunakanikileti. Mkikuyu anazaa mtoto mmoja, anazaa watoto wawili na wanaenda family planning. Sisi Waluya tukiamuka asubuhi ndi mtoto, tukiamuka tena jioni ndi mtoto, tukiamuka Mluya mmoja ako na watoto zaidi ya 12. Alafu mnasema ati Wakikuyu wanatushinda. Hawatushindi, ni sababu sisi tumeweka pale viongozi wanalala. Population ya Waluya, ukienda Mombasa wamejaa, ukienda Nairobi wamejaa, Kisumu wamejaa, Western wamejaa, Central wamejaa, Rift Valley hapa wamejaa. Sasa ukienda Coast, kila mahali Mluya ako. Taja mahali utakosa Mluya. Taja mahali popote utakosa Mluya, utuambie. Sisi tuko wengi na ni lazima tukue na discussion hapa chini. Na hiyo ndio lugha Natembeya anasema. Tu discuss hapa chini. Tutaishi miaka yote kutuenjoy namna hivi? Tutaishi miaka yote tunapangwa kama watoto? Ni kwa sababu tumeweka wale wa viongozi ambao ni wa tribalism. Mkifata mtu kama Papa ya Roma, ni mtu ya, yani ile ni kingpin, yeye anaongea kinini? Kibukusu. Sasa Kibukusu, Wabukusu ndio wanamsikiza. Ukisikia mtu anaitwa Mudavadi anaongea Kimaragoli, Wamaragoli ndio wanamsikiza. Sisi imefika wakati tusikie Natembeya anaongea lugha ya Muluya. Haongei lugha ya Kibukusu, anaongea Muluya. Ndio unapata Waluya wa Busia wanamsikiza. Saa hii iko Simba imetokelezea. Inaitwa Rashid Echesa. Amesema kwamba anaunga mkono 100% Bwana Natembeya. Tunataka viongozi wale wanaona mbele. Na ndio unaona mimi nina furaha kwa sababu nimeona walio wameshika rada.
Wale walio ambao hawajashika rada, tunawaambia 2022 tunaenda kusafisha nyinyi yote nyumbani. Ndio sasa tupaki na ile vijana ambaye wanaona mbele. Wewe kijana Rashid Echesa, asante sana kwa kuangalia kuona mbele. Nimekuona vile umetraverse Kakamega na kuambia watu wa Kakamega, Muluya raundi hii to discuss Muluya position yake katika hii country ni nini? Anafaa kuwe position kani? Na imagine huyo ni Rashid Echesa. Kama wewe ni Muluya, ukweli wa mambo, umekaa hapa miaka yote. Bwana huyu bwana Wetangula amekuwa katika serikali zote, amekuwa katika serikali ya Moi miaka yote, ametuletea nini? Hakuna. Amekuwa katika serikali ya Kibaki, amekuwa katika serikali ya Uhuru, saa yako katika serikali ya Ruto. Hizo serikali zote bwana Wetangula amekuwa hapo. Mtu anaitwa Musalia Mudavadi amekuwa katika hizo serikali zote ambazo nimekutajia. Ni nini ameleta? Wameuza Mumias, wameuza, wanataka sasa hii wanapanga kuuza Trans Nzoia. Lakini mimi nashukuru ule mbunge wa Bumula, bwana Jack Wamboga. Endelea Jaka bwana, endelea kupigania Waluya. Alafu tafuta Rashid Echesa, muungane pamoja, muweze kuteluya na muwaweke. Ninaona Wamunyinyi anapiga huko kabisa. Ninaona hao viongozi muungane pamoja, msaidie Natembeya, tumalize hii watu. Na unaona huko walio wale wa Nairobi wamesema Central waliamua kupanga wazee wote waende nyumbani. 2027 tunataka kupeleka wazee nyumbani, ndio wametupoteza miaka mingi. Tunataka uongozi mpya, tunataka kijana ambaye ametokelezea lugha ya Waluya. Kitu tunafurahishana na Natembeya ni kitu moja, amesema Waluya wako na shida, na ndio unaona kiongozi akitokelezea hata hahitaji kwenda kutengeneza kitu inaitwa Bukhungu 4, Bukhungu 4. Iko wengine wanataka kwenda Bukhungu 4. Lakini yale message ambayo bwana Natembeya anasema, unapata kiongozi mwenyewe anaamuka tu. Kama leo umesikia jana Rashid Echesa ameingia Kakamega, akazunguka yote kwao huko, akiambia watu anaunga 100% na anatangaza mchana hadharani anaunga bwana Natembeya, kwa sababu anaona Natembeya ako na vision ya Waluya, ako na agenda ya Waluya, anataka kutransform maisha ya sisi Waluya. Lakini ukienda kiongozi ambaye anajipenda yeye mwenyewe, hauwezi ona akitetewa. Tangu lini wewe umekaa Kenya hii umeona kwamba Papa ya Roma anapigiwa kampeni na hayuko kama Kakamega? Tangu ukasikia Busia Papa ya Roma anapigiwa kampeni na ako hayuko? Tangu lini ukaona Papa Roma anapigiwa hata Nairobi? Lakini saa hii angalia jina Natembeya. Enda katika mitandao, angalia vile Waluya wanazungumza, wewe utajua ni ukweli. Papa Roma ndiye ameingia Busia, ameletwa na yule rais aliyeko madarakani. Saa hii bwana rais wetu William Samoei Ruto akienda Western utaona Papa Roma. Alafu tunasema ni kiongozi huyo. Sisi tumesema tawe umasikini Waluya, tawe kulia njaa, tawe kupigia watu magoti, tawe kukosa kazi katika serikali, tawe kukuwa mawatchman, tawe kukua ati sisi hatuwezi kuandikwa katika parastatal, tawe sisi hatuwezi tukaenda jeshi, tawe hatuwezi tukaingia polisi, tawe sisi hatutaki kitu inaitwa Ford Kenya, tawe nne likuviri iende kabisa. Kitu inaitwa kama ANC hatutaki, tawe tutaki wazee. Kama wewe ni mzee unatembea hiyo laini, sisi vijana 2027 tunakuja mbio kabisa. Na hata mimi mniangalie, watu wa Nambale, ninakuja kuwa MCA wenu. Nataka tu transform hii Kenya kabisa. Wazee nyumbani, ni mnipatie uongozi, ni ng'ang'ane na bwana Natembeya, tubadilishe viongozi na tubadilishe uongozi wa hapa Kenya. Nataka kuongoza hapo hivyo, nataka kutransform watu hapa Nambale. Lakini kama tutakaa na hii viongozi wa zamani ambao wameishi miaka yote kwa serikali, ambao hakuna siku mahali popote wametaja sisi. Saa hii ukienda Trans Nzoia, kilo imeshuka, lakini viongozi wako na wanasema wako namba 3 katika serikali hii. Waluya tukatae hiyo maneno na tusonge mbele, tusaidiane na bwana Natembeya, tuongoze Kenya mzima. Na sisi tunataka kukua to the top city, na hiyo ndio kitu sisi tunaomba Waluya msaidie.